Fikiria umekutana na mwanamke mzuri sana mithili ya Yemi Alade na mwenye umbo bashasha kama umbo la Sanchi vile, na hakika hautoacha kumtamani na kumpenda japo umpate hata kwa dakika moja tu. Ghafla mwanamke huyo huyo mwenye sura nzuri na umbo lake zuri, ghafla nywele zake zibadilike na kuwa nyoka. Hakika utabaki mdomo wazi na hutotamani kamwe tena kuendelea kumtizama. Utaishia kumwogopa maajabu yake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika kichwa cha Medusa, binti shetani kutokea Ugiriki. Aliogopwa na wengi sana. Licha ya kutisha kwake, kuna mashujaa wengi sana walijitokeza kwa lengo la kutaka kumuua. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kujibebea taji la uhodari na ujasiri katika jamii yao, na wengi wao walishindwa. Kilichowakumba ilikuwa ni kifo, na hatimaye wanageuka kuwa mawe. Kila aliyetaka kujibebea sifa za kumuua Medusa, baada ya kuonana naye tu akakumbwa na umauti. Lakini katika maisha ya Medusa hakuwa peke yake. Aliambatana na familia ya dada zake wawili ambao kwa muonekano walikuwa hawamfikii hata chembe moja ya uzuri. Binti Medusa, mrembo mwenye sura nzuri yenye kuvutia, alikuwa akiishi pamoja na dada zake hao, lakini yeye pekee ndiye alikuwa binadamu wa kawaida. Medusa alikuwa na uzuri wa ajabu sana, uzuri ambao ulimfanya kila mtu akimwangalia amtamani. Ilikuwa haijalishi wewe ni jinsia gani, jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Na wengi wao walisafiri kutoka maeneo ya mbali kumtafuta na kutamani kuonana na Medusa ili waweze kushuhudia uzuri wake. Kama ilivyo jadi ya mataifa ya wenzetu kutamani kushuhudia maajabu, iko tofauti sana na sisi. Lakini kwa sisi sidhani kama hata kuna Mtanzania angetamani kumtia katika mboni zake, maana tushawahi kusikia stori nyingi kumuhusu Popobawa na hakuna aliyetamani kulisikia jina hilo wala kuonana naye kumshuhudia yupoje. Medusa alikuwa ni mzuri sana, mwenye urembo wa kipekee. Nywele zake zilikuwa ni ndefu sana na ni nzuri mithili ya mawigi ya dada zetu. Kama ilivyo jadi ya wanawake wengi ni kuoneana wivu. Ilifikia kipindi hadi dada zake Medusa waliweza kumwonea wivu. Medusa aliamua kuondoka moja kwa moja na kuachana familia yake na kuenda moja kwa moja kuishi na muungu ambao ulikuwa ni muungu wa wanawake uliokuwa ukiitwa Athena. Na baada ya kupokelewa na muungu huo wa kike ambao walikuwa wakiuabudu kipindi hicho, Medusa aliweza kupata sharti moja gumu sana ambalo alitakiwa kuishi ndani ya sharti hilo. Sharti alilopewa na muungu huyo wa kike ni kwamba aitunze bikira yake na isiweze kuharibika kwa namna yoyote ile, ili kuweza kuonesha heshima hiyo kwa muungu wao Athena. Kama ilivyo katika masimulizi mengi ya kale, katika kila kinachokuwa kinasujudiwa ama kuabudiwa huwa hakikosi utitiri wa wageni, na ndivyo ilivyokuwa katika hekalu la muungu Athena. Alipata wageni wengi sana. Wageni hao walikuwa ni wageni wa kiume waliotamani kumuona Medusa ambaye alikuwa ni mrembo pia ni mzuri kila umtazamapo. Haikupita muda mrefu sana, mungu Athena alianza kupata wivu juu ya Medusa. Hatupaswi kuwalaumu dada zetu kama mungu wa Ugiriki wa kike Athena aliweza kupata wivu juu ya Medusa. Mwanamke wa karne hii, we ni nani? Usimtamani mwenzako akipendwa. Siku moja Medusa alipokuwa akitembea ufukweni, alimvutia sana mungu wa bahari aitwaye Poseidon. Mungu wa bahari huyo alipendezwa na uzuri na urembo wa Medusa na akamtamani aishi naye. Lakini kwa upande wa Medusa haikuwa rahisi kama wanawake wa uwanja wa fisi vile. Na pia hakuvutiwa na mungu huyo wa bahari na hakuwa tayari kuharibu bikira yake na kupelekea kumkataa mara kadhaa. Na siku moja mungu huyo wa bahari Poseidon alichoka kumbembeleza Medusa, akafikia uamuzi wa kutaka kumlazimisha Medusa kinguvu ili aweze kuwa naye. Na Medusa katika harakati za kuokoa maisha yake pamoja na bikira yake inayomkutanisha na kumfanya aishi na muungu wa kike Athena, Medusa alikimbia huku na kule katika heka heka na hatimaye aliweza kufika katika hekalu la Athena ambako ndiko alikokuwa akiishi. Kwa maono yake ya karibu akadhani akifika katika hekalu hilo ataweza kupata ulinzi, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupata ulinzi wowote ule, kwani hakumkuta mtu yoyote katika hekalu na hekalu lilikuwa tupu. Hivyo muungu huyo wa bahari akafanikiwa kutikisa wavu, yaani kuitoa bikira ya Medusa. Mrembo mwenye mvuto wa kipekee Medusa, mrembo mwenye mvuto wa kuvutia. Mara tu baada ya kumaliza tendo hilo, muungu wa wanawake Athena akatokea mbele ya Medusa. Alikuwa amekasirishwa sana sana na kile kilichokuwa kimemkuta Medusa. Akafikia uamuzi mgumu wa kumlaani Medusa. Akaanza na nywele alizokuwa akilingana nazo Medusa kama dhahabu vile ukizitazama. Hautoacha kuziangalia nywele za Medusa pindi utakapozitazama kwa mara moja tu. Mungu huyo wa wanawake alizilaani nywele hizo zilizokuwa zikivutia mithili ya mawigi ya Gigimane, akazigeuza kuwa nyoka wenye sumu kali. Kila aliyetazamana na Medusa aligeuka kuwa jiwe, na ndipo chachu zaidi ikaanza kuonekana. Habari za Medusa mrembo aliyegeuka kuwa shetani zikaanza kusambaa pande zote za nchi ya Ugiriki. Mahodari, majemedari na mashujaa wa Ugiriki Wakatamani kumuwinda na kumkata kichwa Medusa, lakini kila aliyejaribu mwisho wake ukawa ni umauti na kugeuka kuwa jiwe. Sio siri, ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana, na kila mtu aliweza kuomba kwa imani zake anusurike kuonana na binti shetani Medusa. Hali ilidumu kwa muda mrefu sana mpaka pale Perseus, mtoto wa kiume wa Zeus, alipopewa na kukabidhiwa jukumu la kurudi nyumbani akiwa na kichwa cha Medusa. Sio siri, ilikuwa ni mtihani mzito kwake. Ni kama upelekwe katika msitu wa Amazon vile, upewe kisu cha kawaida kama silaha ukamwangamize anakonda. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Perseus, na Perseus ili aweze kufanikisha hilo ilimlazimu ahitaji msaada wa miungu. Kiuhalisia kwa nguvu zake ingekuwa ni kama hadithi za sungura na fisi vile. Hakika asingeweza kufua dafu katika pigano hilo la kishujaa. Na ndipo ikapelekea Perseus kupewa kofia ya chuma iliyotokea kwa mizimu ili iweze kumsaidia asiweze kuonekana kipindi alichokuwa akimfuatilia binti Medusa. Kitu cha ajabu na kitu cha kustajabisha zaidi, Mungu Athena ambaye alikuwa ni mlezi wa Medusa hapo awali na ndiye aliyeweza kumlaani kichwa chake kikawa kimejaa majoka yaliyokuwa na sumu kali za kuweza kumzuru kila aina ya kiumbe. Akampa ngao ili kuweza kuizuia miale itakayotoka machoni mwa Medusa. Kisha akapewa upanga mkali misili ya ule upanga wa Melini katika ngome ya Camelot ili kuhakikisha atakapopata nafasi basi aweze kumkata kichwa Medusa. Licha kwamba Medusa alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitisha zaidi ya yule dada katika movie ya Shumileta, Medusa shujaa ambaye alipewa maagizo kwamba ahakikishe anarudi na kichwa cha Medusa nyumbani, alifanikiwa kumkata kichwa Medusa, na kipindi hicho alikuwa tayari ni mjamzito, na mimba hiyo ndiyo ilikuwa mimba ya muungu wa bahari, yani Poseidon. Lakini Perseus alikitumia kichwa hicho cha Medusa katika vita mbalimbali ambacho kilimfanya aweze kuwa na uwezo wa ajabu na uwezo mkubwa wa kufanya kuweza kuwapiga maadui zake na kuwageuza kuwa jiwe. Na mpaka leo hii kumekuwa na masanamu mengi ulimwenguni yaliyochorwa kichwa cha Medusa, ambacho ni kichwa cha mwanamke mzuri sana kilichojaa nyoka wenye sumu kali, nyoka wa kila aina. Kama ilivyo stori nyingi zikiwavutia watu wengi zaidi ulimwenguni, Hollywood kama kawaida yao kupitia stori hizo hutengeneza movie. Kama ilivyo stori hii ilikuwa ina wafuatiliaji wengi ulimwenguni. Ilipofika mnamo mwaka 2010, Hollywood waliandaa movie kuhusiana na Medusa iliyoitwa Clash of the Titans. Ilikuwa ni movie moja ambayo ilikuwa inahusu maudhui yote kuhusiana na Medusa na stori nzima kuhusiana na Medusa. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja. Dondosha comment hapo chini kwa kutaka stori yoyote ambayo unatamani ihusike, tutakuletea hapa hapa Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena katika simulizi nyingine. Shukrani sana na kutakia siku njema.